Mmeyapokea dhidi ya Yanga bao 3-0.
Matokeo kwetu hayajakuwa mazuri, lakini ndio mchezo. Ndio mchezo tume lose concentration kidogo hivi kwenye game, ndio wakapata mabao mawili hapo mchezo ulipoishia.
Unadhani ni wapi ambapo mmezidiwa?
Tulizidiwa kwenye concentration, yani hatukuwa makini kama wanatupiga zile cross mbili ambazo zilifungwa na Mayele.
Yanga ya sasa na Yanga ambayo umecheza wewe, tofauti yake iko vipi?
Yanga ya sasa haijachukua kikombe. Yanga yetu ilichukua vikombe. Sasa ukianza kusema Yanga ya sasa na Yanga hii inafaa kuchukua vikombe. Yanga yangu nimechukua CECAFA, nimechukua ligi, nimechukua kila kitu. Sasa Yanga ya sasa inafaa kuwapa watu burudani, watu wanataka kombe la nini? Wanataka kombe la ligi.
Na kwa jinsi ambavyo umeiona sasa hivi,
Ila timu inacheza vizuri, inapata matokeo ambayo wakiendelea vile watapata ushindi wa ligi.
kuna kitu ambacho umekijenga katika mashabiki wa Yanga inaitwa Legacy. Kipindi unatoka wamepiga makofi kwa kushukuru kwa kile ambacho ulikifanya kwao. Wewe kwako hii unaionaje na unaipokeaje?
Mimi naipokea kwa furaha sana. Yani inanionyesha wanashukuru kazi yangu ambayo niliwafanyia kipindi nimekuwa Yanga, na wanaona kila kitu ambacho niliwafanyia kilikuwa safi sana. Mimi sikuondoka Yanga kwa ajili nilikuwa nataka. Yalikuwa mambo madogo hivi, lakini wanashukuru sana na mimi naishukuru sana. Nafurahia kwa hilo.
Unamzungumziaje Fiston Mayele hivi sasa? Amekuwa akipendwa na mashabiki na wadau wa soka.
Anafanya vizuri. Ukifanya vizuri utapendwa. Yaani ukijituma kwa klabu ambayo upo watu watakupenda. Usipojituma watu hawezi kukupenda. Anajituma, anawapa raha. Ndio maana watu wanampenda.
Hamis Kiiza, nyota wa mchezo leo, wewe unampa nani?
Nyota ya mchezo nitampa Sure Boy.
Kwa nini Sure Boy?
Kacheza vizuri.
Kwa heshima ya Kiiza naomba nimpe jezi yangu hii naivua hapa.
Shukrani sana.
Mimi nipo tayari kurudi nyumbani tumbo wazi. Huyu ni mchezaji wetu, ni mchezaji ambaye unajua sisi wananchi ni watu ambao ni wakarimu sana, ni watu ambao tunapenda sana timu yetu. Ni mtu ambaye hata baada huyu kumaliza mechi, ni mtu ambaye wamsifia sana, mpigia makofi pale, naye pia kakubali. Sasa kwa heshima yangu mimi, huyu ni kama ndugu yetu from Uganda, sawa? Na before rafiki yangu mkubwa sana ni Juma Balinya, naye pia
Mimi niseme ndugu yenu. Mimi ni Mtanzania.
ya kwa jezi sasa hivi naondoka mimi.
Yes. Sasa hii ukihesabu hesabu inakuwa kama miaka 6-7 niko Tanzania.
Yes. Yeah.
So ndio maana hata ukisikia Kiswahili changu kia mtaani.
Kwa hiyo mimi nakijua kabisa. Kwa hiyo nimekubali kuvua jezi yangu hii, nimempa ndugu yangu hapa.
Shukrani sana.
To God be the glory. Na kuombea kila Mwenyezi Mungu, Kagera Sugar tuko pamoja, na pia if God wishes, nadhani kuna game mtakuja hapa pia na Dar es Salaam Young Africans.
Asante sana. Naam. Naam, naam. Naam.
Nataka nikuandalie kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana.
Shukrani sana.
Amesikiza, ni mtu ambaye tunakuheshimu sana, tulikupenda sana, na hiyo ndo tabia ya wananchi. Waga hatuachi watu kwa ajili ya sijui yametokea nini, lakini wewe mwenyewe najua moyoni mwako bado unaipenda Yanga.
Kweli.
Yes.
Jezi za umepokeaje? Umepokeaje jezi hii Hamisi?
Onyesha, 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 onyesha.
Umepokeaje jezi hii Hamisi?
Umepokeaje zawadi hii?
Naipokea kwa furaha kwa ajili unajua inaonesha upendo, yani inaonesha upendo,
Hapo kwenye jina hapo hapo.
yani inaonesha upendo ya washabiki wa Yanga. Wanashukuru kazi yangu, wananipenda, na kwenye nchi nikitembea sehemu yoyote nakuwa na amani.
Kuna ukweli wote kwamba mlivyocheza na Simba ni tofauti na mnavyocheza na Yanga leo?
Hamna utofauti, yani
Kwamba mliwakamia sana wekundu wa Msimbazi?
hatukuwakamia, usiseme tumewakamia, ni game plan. Yani inakuwa game plan. Hata leo tulikuwa na game plan, lakini nimekuambia mchezo yani umemalizika kwa yale makosa mawili tu. Ukiangalia imepigwa cross tumefunga kichwa, imepigwa free kick tumefunga kichwa. Goli la tatu sitaki kulihesabu, lakini zile goli mbili ndio zikamaliza mchezo. So ndio hiyo game plan labda leo haijashika vizuri, lakini kama sisi tunaangalia mbele kwa ajili kutoka mwaka huu tujapoteza mchezo, sio vibaya kama Kagera.
Kiiza, huwa unapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wachezaji hususan wale wageni ambao si wazoefu sana kwenye kucheza ligi kuu, kwa sababu wewe ni mzoefu, umeshacheza Simba lakini pia umeshacheza na Yanga.
Yani nifanye nini?
Yaani Yaani anamaanisha kwamba wewe ni mkongwe, kuna wachezaji wengine ambao wanataka ushauri kutoka kwako ambao wamefanikiwa kucheza katika kiwango ambacho kile ulichocheza kwenye timu hizi kongwe.
Yaani ushauri wangu ambao naweza nikawapa, kia kwanza wanafaa kujua watu wa Tanzania wanapenda mpira. Kama wanapenda mpira, wanafaa kujitahidi kujituma. Yaani lengo la kujituma, uwape matokeo ambao wanatarajia kutoka kwako. Ukishajituma ukawapa yale matokeo, watakupenda.
Malengo yako ndani ya Kagera Sugar?
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.